Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda mpaka Kiandegwa. Hiyo barabara sikizeni. Si mnajua mimi nimekuwa hapa Kirinyaga siku mingi. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa mbunge. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa naibu waziri wa Mheshimiwa Moi. Mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa Mheshimiwa Kibaki. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Kwani nyinyi mnafikiri mimi natembea hapa siwezi kufikiria majina ya pande hii ni gani? Hii miaka yote. Sikizeni bwana. Sawa sawa. Wacha nirudie hiyo barabara, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Hiyo barabara iko ama haiko? Na sikizeni. Hiyo barabara lazima nijenge kwa sababu najua imekuwa barabara imewasumbua miaka nyingi. And I made a commitment that I am going to build that road kwa sababu ya watu wa hapa Mwea na watu wa hapa Kirinyaga. Na sio hiyo barabara peke yake. Tuko na barabara nyingi na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge wenu na gavana wenu, na tumekubaliana ya kwamba kazi ndio itasonga mbele, fitina na chuki na ugomvi na ukabila itabaki nyuma. Ama mnasemaje watu wa hapa Kirinyaga? Neguo, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Nipange hiyo ya kilimo, nipange hiyo ya kahawa na ya chai na ya maziwa na ya barabara na ya soko na ya affordable housing na ya stima. Kazi iendelee. Wale wanasema kazi iendelee, nione kwa mkono kazi iendelee.